Majina yangu ni BishopDianah wa kanisa la United Christian Ministries. Asubuhi njema. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru wewe ni Baba. Tunapoenda kusikia neno lako, naomba kibali, neema na ushindi. Tubariki kwa sababu naweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Tunaendelea na topiki yetu katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 mstari wa 8, lakini leo ninataka kuangazia katika mstari wa 8. Maandiko yanasema, ijapokuwa mizizi yake hujakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji hujipuka na kutoa matawi kama mche. Nazungumza na mtu ambaye maisha yako yamekuwa mabaya, umefika mwisho, unaona kwamba hautaweza. Maandiko yanasema kwamba ijapokuwa maisha yako yamefika mwisho, kwa maisha ya mwanadamu unaona kwamba hauwezi. Nataka nikuambia kwamba kwake Mwenyezi Mungu unawezekana. Lipo tumaini kwa mti uliokatwa ya kwamba hauwezi, umefika mwisho. Leo ni mwanzo katika maisha yako. Mungu anasimama pamoja na wewe, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ijapokuwa mizizi yake hujakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lipo tumaini katika maisha yako. Kwa mambo ambayo ulitarajia itendeke ikawa mzito, kwa mambo ambayo uliona kwamba unataka na haikutokea, umekufa moyo katika maisha yako. Maandiko yanasema kwamba tegemea udongo. Udongo unaashiria Kristo, na mahali pale tunaona mche unamea, na baada ya hapo unakatwa, na baada ya kukatwa tunaona kwamba kwa harufu ya maji huo mti unamea tena. Kwa hivyo lipo tumaini kwa jambo ambalo ulikuwa unaona kwamba haliwezekani. Nataka nikuambia kwamba linawezekana, ni kwa sababu umemtumainia Kristo katika maisha yako, umeachana na dhambi, umelifata neno la Mungu, na pia moyo wako wote unaamini ya kwamba Mungu anaweza. Ndiposa unaona kwamba mambo yaliyokufa yote yanainuka tena na yanakuwa na uhai. Pata uhai katika maisha yako, pata uhai katika kazi yako, pata uhai katika familia yako, pata uhai katika huduma ambayo Mungu amekupatia. Uimbaji wako ukang'ae, na Mungu akubariki sana kwa sababu umelifuatilia neno la Mungu, na Mungu ainue maisha yako tena. Uendelee kuchipuka zaidi ya mno na ubarikiwe katika maisha yako. Wewe ambaye hujaokoka, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi zangu, ninatubu dhambi zangu na makosa yangu yote. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini. Mungu akubariki kwa sababu katika harufu ya maji unapata uzima tena. Tumainia neno la Mungu, lina nguvu. Neno la Mungu liko na uwezo, neno la Mungu liko na mamlaka. Ukimtumainia Mungu utainuliwa tena. Kwa hivyo, kwa harufu ya maji hayo pata uzima kwa jambo ambalo lilikuwa limekufa. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu unaweza. Msikilizaji, namuombea baraka, amani na ushindi. Muinue mtakase kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeomba na atakuamini. Naomba ulinzi na kibali juu ya maisha yako. Kwa harufu ya maji chipuka tena. Unipate BishopDianah Ministries, YouTube Princess Dianah. Mungu akubariki sana.